Nasi nipo pamoja na Sheikh Yahaya Sufiani Bakari, yeye ni imamu wa msikiti wa Kibo Ubungo. Ndio tuko hapa studio tunazungumza kuhusiana na masuala ya maadili ya kijamii. Kabla hatuja kwenda kwenye habari za michezo na burudani, nilikuuliza kuhusiana na maadili kuanzia nyumbani kuja labda shuleni na baadaye kuja kwa viongozi kabisa wa umma. Siku hizi tumeona kuna matatizo, ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo, lakini tumeona kuna masuala ya rushwa ambayo yanajitokeza sana na masuala mengine tu yasiyostahili kwa viongozi wa umma. Tatizo ni nini?
Ya, kwa kweli Biana, tatizo kubwa ni hilo hilo ambalo tunasema maadili hayapo pia kwa viongozi. Tamaa imechukua nafasi kubwa na kutoridhika na kile ambacho mtu amepangiwa. Mtu anaweza akawa ni mwajiriwa, lakini akawa kile anachokipata cha kazi yake haridhiki nacho. Inaanzia hapo, na atakapokuwa amepanda zaidi akawa diwani, mbunge, waziri, mwisho kufika huko, hapa ndio anataka yeye apate zaidi. Sasa inamfikisha mahala ambapo anafanya dhulma na yeye asione kwamba ni dhulma, kwa sababu utakapokuwa umepewa mamlaka ya kuwaongoza watu, unatakiwa lazima wale watu unaowaongoza uwaonee huruma, uwatoe katika hali duni kuwapeleka katika hali iliyokuwa nzuri. Itakapokuwa unashindwa hivyo, pia unakwenda unadhulumu, unachukua haki zao, basi haya ni maadili yaliyokuwa mabovu. Watu waliotangulia huko nyuma huko, mimi ni mtu wa dini, nazungumza dini ilivyo, walikuwa wakiona mali ya umma, hata taa ile ilikuwa inawashwa, wakati kamaliza kazi anakuja anaizima ile taa, na kama itawaka anakuja fokewa, kwa nini unatumia mafuta haya? Ni pesa za umma hizi. Taa ya mdudu ile, unaona inawaka. Sasa hao ni watu ambao walikuwa wanajua majukumu yao, wanaogopa wasifanye dhulma. Kwa hiyo viongozi pia kuna umuhimu pia wakae kwenye dini zao pia. Kama ni Muislamu basi lazima awe na dini vizuri. Akiwa na dini vizuri ataweza kuogopa kuwadhulumu watu, kwa sababu anajua siku ya siku nitatiwa mkononi mimi. Mkononi ni nini? Kwa maana atakufa. Na kwa sababu anawaona watu wengi wanakufa, itafikia kipindi na yeye zamu yake atakufa. Wakati atakapokuwa amekuwa na majumba, atakuwa na magari, atakuwa na mashamba, lakini yote atayaacha. Atakwenda kwenye mchanga, na baada ya hivyo atakuliwa na madudu, na wadudu. Ifikie siku aje afufuliwe tena, aulizwe tena, uliishije na wale uliokuwa unawaongoza. Kwa hiyo ikiwa kiongozi mwanadini, akiwa kiongozi anaijua dini, anamuogopa Mungu, tayari anaweza akafanya mambo kiuadilifu. Kama Mheshimiwa Rais alipokuwa katoa kauli yake, anataka kupambana na watu wasio na maadili mazuri, wanaokwenda kinyume na wale wanaowaongoza, wanashindwa kuweza kutekeleza ahadi zao na fedha wanakabidhiwa za kuweza kutekeleza hivyo. Anasema hawa nitapambana nao wenye
Na tumeona wengine tayari wakiwajibishwa,
na wengine sasa hivi wanawajibishwa. Sasa amesema niombeeni dua, niombeeni dua Watanzania, mniombee dua, nataka kupambana na majitu ambayo tayari hayataki kuwa na maadili yaliyokuwa mazuri, lakini kubwa zaidi wanachokiangalia, tamaa imevuka kiwango, kwa kuona kwamba yeye anaweza akaona ataishi milele hapa duniani, lakini kumbe itafikia kipindi ataondoka na zile mali zote zitabaki na watu ambao hawakuziiba zile mali, wanakula wao, wewe unaondoka. Kwa hiyo lazima kwanza wamuogope viongozi, wamuogope Mungu. Viongozi wamuogope, wanatuongoza sisi. Kwa hiyo kama wanatuongoza sisi, ni wajibu wajue kabisa sisi tuna haki zetu, tunatoa kodi zetu, wazitumie vizuri, tumewaweka ili waweze kutumia vizuri.
lakini tatizo linaonekana tayari limeshakita mizizi. Aha.
Sawa.
Kizazi cha sasa hivi tunakiona jinsi kilivyo. Nini hasa, jitihada gani za ziada zifanyike? Kwa sababu rushwa iko kila sehemu, ubadhirifu upo kila mahali. Watu wengine tumeona ndio tayari wanawajibishwa katika sehemu mbalimbali kwa namna moja ama nyingine, lakini bado tatizo limekita hasa mizizi. Nyinyi kama viongozi wa dini au kama ukiwa labda kama mzazi, mwanajamii pia,
Yeah.
suluhu kubwa ipatikane vipi hapa?
Mimi nafikiri msimamo wa viongozi wa serikali wao wenyewe kwanza waonyeshe mfano. Viongozi wa serikali kuanzia rais kama hivi alivyokuwa kaamua hata safari za nje kuzizuilia kwa sababu gani? Ya kubana matumizi, naona. Lakini pia mawaziri wahakikishe nao wanamsaidia. Lakini viongozi wa dini sisi tuna mchango mkubwa sana, tunatakiwa lazima tuweze kukemea hivi vitu katika misikiti yetu. Viongozi wa dini wa upande mwingine wa Kristo pia waweze kukemea vitendo hivi, kwa sababu wao hata hao viongozi wa serikali wanasali misikitini, wanasali makanisani. Kwa hiyo ni nafasi moja nzuri sasa ya kuweza kuzungumzia haya, kusaidia ili waweze kubadilika. Lakini mtu habadiliki mpaka yeye mwenyewe pia aamue kubadilika. Anasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko kwa watu nyoyoni mwao mpaka wao wenyewe waamue kubadilika, wajibadilishe nyoyo zao, fikira zao, nyoyo zao zitengenee vizuri kwenye maadili yaliyokuwa mazuri. Waichukie rushwa, wachukie ufisadi, wachukie roho mbaya wanazozifanyia kuwafanyia wanaowaongoza. Wakichukia hivyo, Mungu anawabadilisha. Kwa hiyo wakibadilika wao katika nyoyo zao, katika matendo yao, wakibadilika, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa Mungu akabadilisha. Kwa hiyo viongozi wa dini tusimamie hivyo katika kuongea na katika na sisi wenyewe pia tuwe na maadili yaliyokuwa mema, lakini sio sisi tu, viongozi wa serikali nao, usimkataze mtu wizi hali ya kuwa wewe ndio ambaye tena unasema lete kidogo huku. Kwa hiyo
Maana kuna mwizi anaweza akamnyang'anya labda mtu simu kituoni, kwa mfano Buguruni labda pale, au kwa mfano Manzese, watu wakamweka tairi wakamchoma moto kwa sababu amemnyang'anya mtu simu.
Kwa sababu
Lakini kumbe kuna watu ambao wanafanya ubadhirifu mkubwa zaidi na wako katika sekta nyeti.
kubwa mkubwa mkubwa.
Hawa wapate adhabu ambayo inawastahili pengine.
Kwa kusema la kweli, mimi mwenyewe kuna kipindi niliwahi kutoa mada hii ya kwamba hukumu ya moto ni hukumu ya mwisho ambayo sisi wanadamu hatutakiwi kuitumia. Hukumu ya moto inatakiwa aitumie Mungu peke yake. Yaani hata wale wadudu kuwachukulia moto na kuwachoma pia ni makosa. Mtume kakuta mtu anachoma wadudu wale, bizi au si, akamwambia nyinyi, hii ni hukumu anayoitumia Mungu peke yake. Leo mtoto kaiba kibiriti, kaharibu, labda kachukua hela kidogo, mtu anamchoma moto. Hii ni hukumu ambayo inatakiwa itumike. Sasa vijana, mtu kaiba kisimu, huenda ule wizi uliotumika wa kuiba simu amesababishwa na kiongozi au na viongozi ambao hawakuweza kuandaa miundombinu ya kuweza kuwasaidia vijana hao, au walikuwa wako katika hali nzuri wakaonewa na kunyanyaswa. Daana kwa kweli saa nyingine inatia uchungu. Mtu anaweza akawa ana bodaboda, yeye kaenda huko akakodi bodaboda, akachukua bodaboda, analipa kidogo kidogo, ili baadaye labda baada ya miaka miwili ile pikipiki iwe ya kwake. Lakini anaweza akawekewa mikingamo mingi ambayo inasababisha huyu mtu aache, ashindwe kuendesha ile biashara yake, anarudi mtaani, anaweza akaenda tena akaiba hata simu. Mtu anakwenda anamnyang'anya, baadaye tena huenda kanyang'anya, kufika pale anadondoka, kashindwa kuichukua kwenda nayo kule, anachomwa moto. Huenda ndio mara ya kwanza kufanya hivi, anachomwa moto. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa kiongozi wa nchi, amechukua mahekta mbalimbali, kachukua, ilikuwa labda watu hawana hata sehemu ya kuweka kichumba kimoja, na wana uwezo wa kuweza kununua sehemu hiyo, akaweka kichumba kimoja. Yeye kachukua hekta 100, 200 katika sehemu peke yake yeye, na wala haifanyi kitu chochote.
Amekuwa mbinafsi.
Amekuwa ni mbinafsi. Huyu anaambia ndio kiongozi wa nchi hii. Hawaonei huruma hawa watu wake. Kesho tena anakuja hata nipeni jamani, mimi akipata tena anakwenda kuchukua mahekta sehemu nyingine tena. Ukoo wake utakuja kuneemeka. Hukuchaguliwa na ukoo wako wewe, umechaguliwa na sisi wote. Kwa mantiki tamaa kupita kiasi na kutoridhika na kile ambacho anachokipata. Umeingia leo hapa tayari biana, unataka wewe uwe na gari zuri, uwe na Prado, uwe na HS, lakini mwenzako
Nimekaa miaka miwili tu nimefanya kazi, nataka niwe na Prado, nataka niwe na gorofa na vitu vizuri.
yeah, utakwenda vitu vizuri. Sasa tayari mshahara wako utaona hautoshi, utaweza kwenda kinyume, na hii ni kwenda kinyume na maadili. Kwa hiyo ni lazima sasa tamaa hii iwepo, kwa sababu mtu ili apate awe na tamaa, lakini tamaa isizidi Usizidi dini, usipite mipaka. Lakini pia kutokuridhika. Mtume anasema utajiri ni utajiri wa nafsi, si utajiri wa mali. Anaweza akawa na mali mtu sana, lakini akawadhulumu hata wafanyakazi wake aliokuwa nao, pamoja na kwamba ni bilionea, lakini awadhulumu wafanyakazi wake alionao. Huyu mtu ni mtu ambaye asiyeridhika, asiyetosheka na kile ambacho anachokipata, anataka ziada ambayo si halali yake.
Naam, katika siku hizi na ukilinganisha na zamani ilivyokuwepo, na najua katika kulea watoto baba na mama wote wanatakiwa wawe pale kwa ajili ya watoto. Lakini wazazi wa sasa hivi tunaona baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, wakiondoka labda saa 12 asubuhi wamerudi saa 4 za usiku. Watoto wanalelewa na wale ambao wanasaidia nyumbani, kina dada labda kina kaka, ndo wanawalea wale watoto. Unadhani hili linachangia kwa kiasi kikubwa katika mmomonyoko wa maadili ambao unaonekana sasa?
Walillahi alhamdu, Biana umezungumza neno zito sana ambalo hatuwezi tukaipata jamii yoyote ikiwa baba na mama hawatakuwa na maadili mazuri. Baba na mama wana maadili mazuri, lakini wanatoka asubuhi sana, watoto wamelala. Baba anatoka kwenda kazini na mama anatoka kwenda kazini. Kwa kweli hili ni jambo ambalo la maendeleo, tunahitaji kwamba wanasaidiana, lakini kama wana watoto, watoto hawa hawawezi kupata haki zao za msingi za maadili mema kutoka kwa hawa wazazi, kwa sababu hawana muda mrefu wa kukaa na watoto wao, hawana muda mrefu wa kukaa na wazazi wao. Kutokana na hali hii, mafunzo kutoka kwa baba yatakosekana, mafunzo kutoka kwa mama yatakosekana, kwa sababu muda utakuwa ni mchache, wakija wamechoka, wanalala. Anayeachiwa pale ni mfanyakazi. Kwenda huyu mfanyakazi, je, ana maadili mema? Familia sisi sote tumepatikana kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi, baba alikuwa anakwenda kazini, mama anakuwa ni mtu wa nyumbani. Lakini leo Biana mnawaita magolkipa.
Sheikh Sufiani, tutakuja kuendelea na mazungumzo na mjadala wetu hapa studio. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika udondozi wa magazeti katika saa ya pili ya Jambo Tanzania. Karibu tena Shahaji.